Haleluya, Bwana Yesu asifiwe, asifiwe Mfalme Yesu. Ni tarehe 25, sikukuu ya kesho, siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hii ni siku nzuri sana kwa Wakristo ambayo inapendeza katika siku ya kesho, na tunasherekea na tunajumuika katika kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Lakini jiulize wewe, katika kizazi kipya umezaliwa, katika maisha mapya ndani ya Yesu Kristo umezaliwa, au utaishi maisha yale yale? Kinachotakiwa, kama Yesu Kristo kazaliwa, tazama na wewe zaliwa uwe mpya, ya kale yapite na uwe kiumbe kipya. Mimi nataka nikwambie, unapozaliwa siku ya kesho na pamoja na Yesu Kristo, unaposherehekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, utapokea mpenyo wa mwaka wa 2026. Ninaona mpenyo wa ajabu katika viwango vingine vya tofauti. Ninaona mabadiliko ya ajabu katika viwango vingine vya tofauti. Mpenyo huo wa kuvuka mwaka wa 26 uko ndani mwako. Ninaona viwango vipo katika halisia ya tofauti. Siku hiyo ni siku nyingine ya viwango. Siku hiyo ni siku nyingine ya majira. Siku hiyo ni siku nyingine ya mvuko. Pokea daraja la mvuko upya na mabadiliko mapya katika hatima ya maisha yako. Ndugu yangu, ishi kuwa mpya kila wakati. Inawezekana mwaka wa 25, 2025 ulikuwa ni mwaka wa tabu, ulikuwa ni mwaka wa mateso, ulikuwa ni mwaka wa kuhangaika, ulikuwa ni mwaka wa kuvurugwa, ulikuwa ni mwaka wa vita na maadui walipanga njama wakakudharau kwa njia ya tofauti. Lakini nataka nikwambie mwaka wa 26 upo juu yako. Huo mwaka ni wako ndugu yangu. Ninaona daraja la mvuko juu yako, ninaona taa ikiwaka ndani mwako, ninaona ukiinuka na kuangaza kwa viwango vingine. Taabu inaenda kufutika, jeraha linaenda kufutika, maumivu yanaenda kufutika, mapito yanaenda kufutika. Kikubwa uzaliwe na Yesu Kristo. Ukizaliwa na Yesu Kristo umezaliwa kuwa mpya. Ukizaliwa na Yesu Kristo umezaliwa kwenye maisha ambayo yanafaa. Nyenyekea ndani ya Yesu Kristo. Sikiliza, yale malengo ambayo yatimia 2025, 2026 ninaona yakitimia juu yako. Yamkini yalikuwa hajatimia 25, lakini 26 yanakuwa ya viwango vya tofauti. Sikiliza, nawatakia baraka. Mungu wa mbinguni, unapozaliwa na Yesu Kristo, uzaliwe upya katika afya, uzaliwe upya katika malengo, uzaliwe upya katika matendo, uzaliwe upya katika mipango yako. Unapoingia 26, yani 2026, iwe ya viwango vya tofauti. Usiwe ni mtu wa kuishilia njiani. Ya njiani kwanza sasa tunafunika. Uwe ni mtu wa hatua nyingine na majira mengine, uwe ni mtu wa viwango vingine na hatua ya tofauti. 2026 taa ikawake juu yako, maadui wakakupigia magoti, kila aliyekudharau kuanzia sasa hivi waambie, wape tu nafasi, waambie ni muda tu nidharauliwe, lakini wapige picha mapema. Ukiishi katika imani, umeishi katika utukufu wa Yesu Kristo. Ukiishi katika imani, umeishi katika utukufu wa kimungu. Ukiishi katika imani, umeishi katika utukufu wa hatua inayompendeza Mungu. Yesu Kristo kanazaliwa kesho, na wewe uzaliwe upya. Uzaliwe upya. Uzaliwe upya. Uzaliwe upya. Na kutakia neno la kinabii, 2026 ni wako. 2026 ni wako. Huu 2026 lazima tutoboe, lazima tuvuke, lazima tuvuke, lazima tuvuke. Adui atakaa mbali maisha yako. Mungu wa mbinguni awabariki. Niwatakie sikukuu ya kesho njema. Watu wote katika mtandao wanaonitazama, niwatakie sikukuu nzuri kuzaliwa na Yesu Kristo. Niwatakie Krismasi inayopendeza na niwatakie mwaka mpya uliong'aa, kwa sababu haya ni maandalio ya mpenyo wa mwaka mpya. Ninaona mpenyo wa mwaka mpya. Yaani unapozaliwa na Yesu Kristo kiimani, umezaliwa upya hata kimatendo katika 2026 iwe juu yako. Mungu wa mbinguni abariki. Asanteni.